Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunaweza tukapata uchambuzi wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Wazungu wanasemaga there's the new sheriff in town, kwamba kuna polisi mpya ambaye haongeki, haambiliki, kazi yake ni kupiga kazi tu. Na ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa Chelsea. Kuna kocha mpya pale Stamford Bridge anaitwa Thomas Tuchel, na katika mkataba amepewa mwaka mmoja na nusu, kwa sababu Lampard alipewa miaka 3, amekaa mwaka mmoja na nusu, ameachia ngazi. Kwa hiyo nahisi Thomas Tuchel atakuwa amepewa mkataba ule ule wa Frank Lampard na hela ni ile ile. Kwa hiyo Chelsea haina cha kupoteza. Ila baada ya mwaka wake mmoja na nusu, kama endapo akionekana ana uwezo wa kuijenga Chelsea, ndipo atakaposaini mkataba mpya pamoja na kupewa hela ambayo atakuwa anaistahili. Mimi ndo ninavyoona hivyo. Sasa huyu jamaa amekuja Chelsea, ana burudani yake, ana aina yake ya mpira ambayo ni very professional, kiasi kwamba Ujerumani wamemuita profesa, na mtakuja kuona kwa nini wamemuita profesa. Thomas Tuchel amezaliwa mwaka 1973 tarehe 29 mwezi wa 8, ambapo alikuwa ni mchezaji mpira katika nafasi ya beki, ila mpira wake uliishia mapema sana akiwa na miaka 25 kwa sababu alipata majeruhi ya goti ambapo ilimpasa astaafu mpira. Alivyostaafu akaenda kwenye ukocha, akaenda Stuttgart timu ya watoto, akaja Augsburg ya kikosi cha pili, akapata nafasi ya kuifundisha Mainz ambapo alipiga mpira mwingi sana, tutakuja kuuchambua hapo baadaye. Baada ya Klopp kuondoka Dortmund kwa kupishana lugha na bodi ya Dortmund. Unajua Dortmund ni timu B ya Bayern Munich. Kipindi Dortmund anakutana na Bayern finali, Bayern ilimnunua Götze na ikatangaza kumnunua Robert Lewandowski, kitu ambacho kiliwavunja moyo sana wachezaji wa Dortmund, na Götze aligoma kucheza mpira. Kwa hiyo msimu uliofuata Götze akaondoka, Robert Lewandowski naye akaja akaondoka, kwa mambo yakawa burudani zaidi, akaamua kutimukia. Timu ya Dortmund ikawa mbovu, ikamaliza nafasi ya 7. Mashabiki wakawa wanagoma kwenda kuangalia mechi za Dortmund. Kwa hiyo Thomas Tuchel alimlisi Klopp Mainz, akaja akamlisi tena katika timu ya Dortmund. Kwa hiyo ikambidi ajenge timu mpya, anyanyue vipaji vipya na aweze kuleta mudi ya mashabiki kurudi kwenye mpira, ambapo akaleta system ya mpira ambayo wengine walisema anafanana na Klopp, wengine walisema anafanana na Guardiola. Lakini mimi jinsi nilivyouchambua mpira kama Darajani, tulikuja kugundua kwamba anafanana mpira sana na Pep Guardiola. Na leo tutaona vitu vikuu ambavyo vilimfanya afanikiwe katika aina yake ya mpira. Cha kwanza, jamaa anapenda kucheza mifumo tofauti, lakini mfumo anaopenda sana ni 4-3-3. Anakuwa na kiungo mkabaji, viungo wa kulia na kushoto, alafu anakuwa na washambuliaji watatu ambapo wawili ni winga, mmoja ni striker. Lakini striker wake ni flexible striker au dynamic striker. Striker ambaye anaweza akaenda kushoto akawa winga, akikaa katikati anakuwa kama striker. Winga yake ya kushoto na kulia alipenda sana kumtumia Pulisic pamoja na Dembele yule ambaye ametimukia Barcelona. Sasa mnaweza mkapata picha jinsi ilivyokuwa inabadilika. Alafu nyuma yao alipenda kumtumia Marco Reus. Sasa system ilikuwa inaenda hivi. Pulisic alikuwa anakuja namba 10 nafasi ya Marco Reus. Alafu Aubameyang anaenda winga ya kushoto kwa nafasi ya Pulisic. Alafu Marco Reus anasogea kama striker. Na ndivyo jinsi walivyokuwa wanazunguka, kilifanya timu pinzani kushindwa kuwaelewa jinsi wanavyocheza. Katika vitu ambavyo vilimfanya afanikiwe sasa, cha kwanza alikuwa anatumia kitu kinaitwa gegenpressing. Gegenpressing inatumika na Klopp, ambapo timu inakabia juu na inakaba kwa kasi sana kuhakikisha inarudisha mpira kwa haraka. Sasa tofauti kati ya Klopp na Tuchel ni kwamba Klopp anatengeneza triangle ambayo inaundwa pamoja na winga, kiungo na beki wa kushoto. Alafu yule Firmino alikuwa anashuka kwenye kiungo kusaidia. Lakini yeye anavyocheza ni kwamba anaunga triangle ya striker, winga na kiungo. Alafu yule beki wa pembeni Anakuja kukaa pale karibu na ile triangle, na ndaweza kwa nini hiyo ina faida. Mfumo wa Klopp ambapo triangle inaundwa kwa beki wa pembeni, ilikuwa ukipata timu yenye uwezo wa kuivunja ile gengeng pressing ikapiga mpira nyuma ya beki wa pembeni, maana yake tayari ni counter. Na ndio maana unaona timu kama Manchester ilikuwa inamsumbua sana Liverpool, kila ikipiga counter inamkuta Rashid yuko pembeni, fullback ameshapanda mbele. Sasa ya Thomas Tuchel inavyotengenezwa ile triangle, ukiivuka ile triangle unamkuta beki wa pembeni. Kwa hiyo ni ngumu kumpiga counter gegen pressing ya Thomas Tuchel, ambapo tutawaonyesha kwenye picha hapo. Ameipiga vizuri sana na inamsaidia sana. Cha pili, baada ya kufanya gegen pressing akafanya kitu kinaitwa mpira wa kasi. Yaani anavyoiba ule mpira kutokea kwenye kuuiba mpaka mbele, zinapigwa one touch peke yake. Sasa anawezaje kupiga aina hii ya mpira? Timu yake inaunda triangle ambazo nimeshasema kuna triangle ya striker, winga na kiungo, kuna triangle ya winga, kiungo na beki wa pembeni, kuna triangle wa kiungo wa kati mkabaji, wa beki wa katikati wawili wale. Ndio jinsi triangle yake inavyoenda. Sasa anavopresi kwa triangle, akiupata mpira, kwa sababu ile triangle bado imebakia vile vile, wachezaji wanajua wachezaji. Kwa hiyo kama ikimkuta striker anasaidia kushoto, manake Marco Reus ni lazima atoke kwenye kiungo wa kulia aingie kwenye striking force, kwamba zitakapopigwa zile one touch, yeye anaingia kushambulia kwenye boksi kama kiungo, tunaitaga ghost striker, yani kiungo wa mzimu, kwamba hayupo kwenye ushambuliaji lakini anatokea kushambulia ghafla. Na ukiangalia mechi kwa mfano ya Wolfsburg pamoja na Dortmund, goli la kwanza kabisa ilipigwa aina hiyo ya mpira, ila hatuwezi kuposti kwa sababu ya copyright. YouTube wanaweza wakaizuia video. Itafuteni hiyo mechi mtaona kwa umakini kabisa. Na ndivyo jinsi anavyocheza. Kwa hiyo lazima viungo wake wawe flexible, lazima viungo wake wawe wepesi, wawe na uwezo wa kupiga one touch. Ni mpira wa kasi tu. Alafu cha tatu ni kwamba kuna kitu kinaitwa skills. Lazima wachezaji wake wa pale mbele wawe na uwezo wa udambwi udambwi. Ndio maana alicheza na Aubameyang, Pulisic, Dembele, nyuma yao anakaa Marco Reus. Wale wanne wote ukiwagusa ni udambwi udambwi. Faida yake ni nini sasa? Kwa mfano Pulisic akiwa ni mtu wa udambwi, maana yake atakuwa anakabwa na wachezaji wawili. Akikabwa na wachezaji wawili, maana yake anatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kukimbia kwenye nafasi. Na kama unaona alikuwa anatumia sana mpira wa kuvunja pressing, kwamba akiupata Pulisic au Dembele akikabwa na wachezaji wawili, kuna kiungo lazima akimbie kuifunika nafasi ili kutengeneza nafasi ya kushambulia. Cha tatu, cha nne I mean, inaitwa risk taking. Sasa unavokuwa una udambwi udambwi, lazima muwe mna uwezo wa kuchukua riski, kwamba jaribu kupiga chenga ambapo ikikubali inasaidia timu, ikikataa maana yake umechoma. Lakini kwa sababu mfumo wake ulikuwa unaeleweka, hata kama ukichoma wachezaji wapo nyuma kukufunikia zile nafasi. Na kingine, risk taking ilikuwa inachukuliwa kwenye viungo, kwa sababu alikuwa na wachezaji watatu mbele wenye kasi, walikuwa kila muda wanawaza kukimbia nyuma ya beki. Kwa hiyo watakavyoanza kukimbia ni kazi ya viungo kupiga mipira mirefu au kupiga mipira ya katikati, ambapo ni riski, lakini lazima upige zile pasi. Na ilimsaidia sana kwa timu ambayo ilikuwa inapaki basi, kwamba ilikuwa ikiteleza kidogo tu wanaume wamenyanyua. Na Aubameyang alikuwa anapiga ile mipira vibaya mno kwa sababu ana kasi. Kwa hiyo alikuwa anajua jinsi ya kuvunja offside trick. Na ukiangalia katika system yake, Aubameyang alikuwa anagusa mpira mara chache sana, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kupress pamoja na kucheza pembeni ya mabeki, kuhakikisha mipira ikipitishwa yuko tayari kukimbia na mpira na kufunga.
Cha mwisho kabisa ambacho kilikuwa ni kwamba viungo wake ilikuwa lazima waujue mpira. Ni lazima waujue mpira yani, kwa sababu usipoujua mpira hamwezi mkamiliki mpira. Viungo wake walikuwa hawarudishi sana mpira nyuma kwa kipa. Ilikuwa ni lazima utafute njia ya kupeleka mpira mbele. Na ukiona kwamba wamekaba sana katikati, Dembele pamoja na Pulisic walikuwa wanaingia kwenye kiungo, wanampa nafasi fullback kutanua. Sasa fullback akitanua ni tofauti na Lampard. Wao wakitanua wanacheza 1-2 touch. Yaani ukipelekewa mpira fullback, kazi yako wewe ni kutuliza na kupitisha mpira katikati, sio kuanza kukaa nao na kuanza kujifikiria fikiria, kwa sababu ukishaanza kujifikiria fikiria mabeki watajipanga upya. Yaani atakwambia timu pinzani itachezaje, atakuelekeza hufanye nini wakati gani, atakwambia nini kinaweza kikatokea ndani ya uwanja na kikitokea timu mchezaji. Sasa timu pinzani ikienda tofauti na yeye anavyoona, ndipo unakuta timu yake inalala. Lakini ikienda kama anavyotaka yeye, timu pinzani lazima alale. Ndio maana wanamuita profesa. Anachambua mpira kwa umakini sana. Anapendwa sana yule jamaa na wachezaji wake, kwa sababu anapenda kuwasalimia wachezaji muda wa kuingia uwanjani na muda wa kutoka uwanjani. Ni kocha ambaye ana moyo mwepesi sana, yaani anapenda kuongea kilichokuwa moyoni. Kama juu kwenye bodi wanamzingua, ataongea kwenye media. Na kwa nini nimeshindwa kuuchambua mpira kwa mpira wa PSG? PSG Thomas Tuchel hakucheza mfumo wake wa mpira. Ndio maana viungo wake aliweka viungo wakabaji tupu, Herrera, Gueye, Verratti, upo Rabiot, wote walikuwa ni wakabaji. Ukimwangalia mtu kama Matuidi ni wale wale, wanakaa wakabaji sana ili kuwapa uhuru wachezaji wa mbele kucheza wanavyojua, kwa sababu wale jamaa walikuwa hawakabi. Kwa hiyo mpaka anaondoka PSG, aina ya mpira wake hakuweka, lakini alijitahidi kucheza aina ya mpira ambayo iliwafanya wachezaji wa PSG kuonekana wazuri. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ilivyokuwa katika rekodi ya Thomas Tuchel. Nadhani nimemuongea kwa mapana sana. Katika rekodi ya mpira ana winning percentage ya asilimia 74 kama sikosei PSG. Ana asilimia 62 ya winning percentage akiwa Dortmund, na wanasema kwamba Thomas Tuchel chini ya Dortmund ilipiga attacking football ambao haujawahi tokea Ujerumani. Hilo la kwanza. La pili, ndio alikuwa ana pasenti ya ushindi kubwa kuliko makocha wote wa Dortmund kwa kipindi kile. Sijajua kwa sasa hivi huko kocha wao mpya. Na cha mwisho kabisa, timu ambayo ilikuwa inamzidi kwenye kufunga magoli ilikuwa ni Bayern. Lakini Dortmund ndio ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi kuliko timu zote Ujerumani. Ila kwa sababu alikuwa na watoto wadogo akina Pulisic, akina Dembele, walikuwa wote ni wadogo wale, ndio maana walikuwa hawawezi kutengeneza, hawawezi kufunga magoli mengi. Lakini Aubameyang katika mechi 30 alipiga goli 28, kwa sababu kila mpira uliokuwa unamfikia Aubameyang alikuwa na asilimia mzee ya 80 kukutandika. Kwa hiyo kama akija Chelsea akaucheza ule mpira na wachezaji walivyokuwa wana uwezo wa kufunga, anaweza akafanya mambo makubwa sana Chelsea. Let's go Chelsea. Asante sana Mr. Darajani. Ciao.